Akasema, idha tashahada ahadukum falyastaidh billahi min arba, pindi mmoja wenu akiwa kwenye swala wakati wa shahada aseme maneno haya, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam, e Allah, na kuomba unilinde na adhabu ya jahannam, wa min adhabi alqabri, unilinde na adhabu ya moto, wa min adhabi alqabri, na unilinde na adhabu ya qabri, wa min fitnati almahya walmamat, ya Rabbi unilinde na shari na fitna ya maisha yote na kufa kwangu, wa min sharri fitnati almasihi dajjal, unikinge na shari ya masihi dajjali, fitna zake ya Rabbi unikinge nazo. Tumekatazwa dhulma kwa kila namna, tujiepushe dhulma za kumdhulumu Allah, kumshirikisha, dhulma za kudhulumiana sisi kwa sisi, tujiepushe nazo. Katika jumla ya fitna za maisha ni mtu kuingia ukafiri na kuusogelea hata kama hujaingia, na mtu kujiingiza kuzushazusha kwenye dini mambo ambayo Mtume hakuyafunza ukayatengeneza wewe. Ama fitnatul mamat, suul khatima, fitna za mtu mwishoni za kufa, awe atakufa vibaya. Yani huo umefanya vizuri vizuri, alafu karibu na kufa mtu afanye vibaya. Na nyingine sualul malakaini, malaika kukuuliza kule maswali yakamshinda mtu kuyajibu, na adhabu ya kaburi. Hizi zote ni fitna za kufa, tumuombe Allah atulinde nazo. Mwenyezi Mungu atulinde na shari hizi. Aina arahu sailu ani saa, yuko wapi nimuone yule aliyekuwa akiuliza kiyama yule? Qala, akasema yule mtu, ha ana ya Rasulullah, ni mimi hapa niliuliza kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, idha dhuyiat al-amanatu fantadhiri saa, utakapoona amana imepotezwa basi kigojee kiyama, kiko hapo nyuma tu, kimeshafika. Yule bwana akauliza, kaifa idhaatuha ya Rasulullah, hiyo amana kupotezwa kwake ni vipi ya Rasulullah? Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha wusida al-amru ila ghairi ahlihi, utakapoona jambo wamekabidhiwa watu siwo, au amekabidhiwa mtu siye, si muhusika sahihi, lakini amelitaka jambo mpaka amepewa. Fantadhiri saa, basi kiangalie kiama, kisubiri kiama hicho hapo nyuma kimekushafika. Mwanachuoni anayeitwa Ibnul Jauzi anasema, ma raaitu a'dhama fitnatin min muqarabati alfitna, sijaona fitna kubwa kama mtu kujisogeza mwenyewe kwenye fitna. Jambo huliwezi halafu unajisogeza. Akasema, waqalla man yuqaribuha illa wayaqa'u fiha, wachache watakaojisogeza kwenye fitna wakasalimika. Manake wengi wanaojisogeza lazima wanatumbukia. Kwa hiyo manake ukiona pahali pamekaa ni fitna, usisogelee. Ndugu zangu, kila mmoja aangalie alivyozungukwa. Watu wamekubali kubeba majukumu ya umma na mshahara mtu analipwa kwenye jukumu hilo, lakini atakuzungusha zungusha mpaka achukue rushwa. Ni fitna tayari ipo hiyo. Watu wametingwa na kuwaita watu kwenye jinsia moja, ushoga na mwingineo. Ukiliangalia jingine, maneno ya ovyo ovyo kwa baadhi ya wanasiasa, watu ambao siwo hujifanya ndio wakitukana watu, utapeli utapeli wa mazungumzo pia, baadhi ya wanasiasa, fitna tupu. Haya yote Mtume sallallahu alaihi wa sallam alituambia tuwe tunamuomba Allah sana atulinde na shari na fitna za maisha na za kufa.